Sasa kutokana na ratiba mbalimbali na hasa za kutekeleza yale majukumu na pamoja ratiba za wanafunzi, tuliona leo iwe siku rasmi kwa ajili ya wanafunzi. Na katika siku hii tumeona tuwakumbushe kuhusu swala la afya ya uzazi na changamoto zinaweza kutokana na hilo. Kwa kuwa sote tunajua kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu katika umri huu wako kwenye hatari ya kupata changamoto zitokanazo na afya ya uzazi. Kwa hiyo lengo hasa ni kutoa elimu, kuelewa namna bora ya kushughulika na afya ya uzazi ikiwemo uzazi wa mpango, lakini pia kuelewa na kujua magonjwa ambayo yanaweza yakaambukizwa kwa njia ya ngono na namna ya kujikinga ili tusipate. Na kwa kuwa chuo kina wanafunzi wengi, tusingeweza kuwafundisha wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunajua katika chuo hiki tuna health club, si ndio hivyo? Yeah, na katika health club ni baadhi ya wanafunzi ambao wametoka kwenye kozi mbalimbali, section mbalimbali, miaka mbalimbali katika kusoma chuo hiki, ambapo tukiwajengea uelewa tunatarajia kwamba mtakaporudi kwa wengine ile knowledge ambayo mtakuwa mmeipata mnaweza mkafikisha kwa wengine. Hiyo ni kwa kifupi, lakini nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi wa shughuli zetu, lakini pamoja na majukumu yote amekuwa tayari kutenga muda wa kuja kuweza kuzungumza na nyinyi katika siku ya leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, naomba nimkaribishe. Karibu sana.
Nashukuru sana washiriki wa mafunzo. Management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo imeona umuhimu wa kuendeleza mafunzo haya kwa sasa kutokana na changamoto la ongezeko la mimba zisizotarajiwa, swala ambalo linaenda sambamba na maambukizi ya VVU na magonjwa mengine yanayoenezwa kwa njia ya ngono isiyo salama. Ndugu washiriki, sote tunafahamu jinsi gani familia na serikali kwa ujumla zinavyowekeza katika swala la elimu ya juu. Lengo na madhumuni ya uwekezaji huo ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ujuzi na hatimaye waweze kusaidia familia zao na kuchangia katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Pamoja na dhamira zao nzuri, iko hatari kwa ndoto hizo kufutika kutokana na athari za mimba zisizotarajiwa na magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2016 mpaka 17, ilibainika kwamba sehemu kubwa ya maambukizi mapya ya VVU yanatokana na vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 23. Wengi wao kwa sasa wako vyuoni, ambao ni nyinyi kama vijana. Utafiti huo ulibaini wanafunzi wa vyuo vikuu wako katika hatari zaidi ya kupata maambukizi. Ndugu washiriki, nimepata taarifa kwamba mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo kuhusu afya za uzazi, hususan kukabiliana na mimba zisizotarajiwa na magonjwa ya ngono ikiwemo ukimwi. Kuna uhusiano mkubwa baina ya mimba zisizotarajiwa, magonjwa ya ngono, maambukizi ya VVU, ambayo yote hayo yanatokana na tendo la kujamiana bila kuchukua tahadhari. Hivyo kuwajengea uwezo kuhusu afya za uzazi itawezesha vijana kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya majanga hayo. Tafiti mbalimbali duniani zinaonyesha kwamba watu wa rika mbalimbali hujifunza na kuzingatia mafunzo iwapo yatatolewa na watu wenye rika na mazingira yanayofanana. Ni kwa msingi huo uongozi wa chuo uliona ni vyema kuwajengea uwezo ili muweze kusaidia kutoa elimu kwa wenzenu ambao hawakupata fursa hii. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwamba nyinyi mliopata fursa hii ya kujifunza kwa undani masuala ya kuhusu afya za uzazi mtafikisha ujumbe sahihi kwa wenzenu kwa weledi mkubwa. Naomba mtumie fursa hii kuuliza maswali mbalimbali kwa lengo la kujifunza kikamilifu. Ni matumaini yangu kwamba nyote mtatoa mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya ukimwi, magonjwa ya ngono na kupunguza uwepo mimba zisizotarajiwa. Pia katika majukumu yenu haya mapya mtatoa mchango mkubwa kuhakikisha kuwa wahitimu wa SUA wanahitimu kwa wakati wakiwa na afya njema, tayari kwa kulitumikia taifa na pia kutimiza ndoto zao. Napenda kuchukua fursa hii adimu kuwashukuru uongozi wa kurugenzi za huduma za hospitali, uongozi wa SUASO mpya na klabu ya afya ya SUA, uandaaji na uratibu wa mafunzo haya kwa kujitoa kushiriki mafunzo haya muhimu. Nawatakieni mafunzo mema na kutangaza kuwa mafunzo haya sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Lengo la mafunzo kwa hawa vijana ni kuwawezesha ili waweze kujua jinsi ya kujikinga na magonjwa ambukizi ya zinaa na pia kuepuka na mimba ambazo hawajazipangilia wanapokuwa wapo masomoni. Mwitikio ulikuwa ni mzuri sana. Wanafunzi wameitikia na wamefika zaidi ya kile kiwango tulichokuwa tumewaita. Wamekuja zaidi na wameitikia vizuri na pia wameweza kuuliza maswali mengi sana. Kwa kweli mafunzo yalikuwa ni mazuri kwa sababu darasa lilikuwa wanasema active. Watu wote walijitahidi kuparticipate, wengi walichangia na pia waliuliza maswali. Matarajio hasa wakawe waelimishaji wa wenzao, yaani hawa wanafunzi wakawe walimu kwa wanafunzi wengine ili waweze kujikinga na yale magonjwa ya zinaa. Pia kuweza kujitahidi hasa hawa mabinti. Anakuja chuoni akiwa na lengo moja la masomo, lakini anapofika hapa vijana wanamdangana, anajikuta mwingine amepata maambukizi ya ukimwi, mwingine amepata mimba, halafu yule mwanaume ambaye amempatia mimba hana mpango naye tena. Kwa hiyo mwanafunzi anajikuta anaanza kupata frustration. Wito wetu mkubwa, wakawe waelimishaji wa wenzao na pia wenyewe wakayaishi haya walioyasoma.
Kwa majina naitwa Jacob Christopher Mazoya, anasoma Bachelor of Agriculture Investment and Banking katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine pa Morogoro. Siku ya leo tulikuwa na mafunzo yaliyoendeshwa na hospitali ya SUA. Mafunzo yalikuwa yanahusu elimu ya afya ya uzazi. Tumejifunza mengi sana, tumejifunza masuala mazima ya sexual diseases ambazo zinaweza zikasababishwa kwa njia ya kujamiiana, lakini tumejifunza jinsi gani ya kuweza kufanya family planning. Pia tumeweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kujikinga na mimba zisizo za lazima ama mimba ambazo hazikutarajiwa. Kitu kikubwa ambacho mimi leo naweza nikaondoka nacho ni masuala mazima ya ngono salama. Tumejifunza pia kuhusiana na ngono salama. Je, ni kwa muda gani kama kijana unaweza ukaizuia mihemko yako ili kuweza kufanya ngono ambazo ziko salama, ambazo unaweza ukapata maambukizi ya namna yoyote, ama uweze ukamwathiri mwanamke wako pia na wewe pia kama kijana. Ushauri wangu kwa vijana pia na watu wengine, tushirikiane kwa pamoja kama wanachuo, hasa hasa wanachuo, ili tuweze kuwa na mwenendo mzuri hasa hasa kiafya. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati na pongezi za dhati kwa walioandaa mafunzo haya, kwa sababu wametusaidia sisi kama vijana na wanachuo wengi kujua ni jinsi gani tunaweza tukatumia zile condoms, tunaweza kutumia njia tofauti tofauti ili kuweza kujikinga na magonjwa, lakini kuwa na mipango katika maisha yetu.
Majina naitwa Enita Roti Mwambinga, ni mwanafunzi kutoka kozi ya Animal Science mwaka wa kwanza. Kusema kweli leo kwanza najiona mwenye bahati sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi vinavyohusiana na afya ya uzazi pamoja na magonjwa ambayo ni ya zinaa. Hasa ukiangalia ni katika kipindi ambacho tuna experience saizi ni kipindi ambacho ni cha ujana. Nashindwa hata nielezee vipi, ila kiufupi nimejifunza vitu vingi sana. Ushauri wangu kwamba kwanza wanatakiwa wajali afya zao, sababu afya ndo msingi wa kila kitu. Alafu pia wawe na ule utayari wa kuweza kufuatilia afya zao kwa kupima au kuenda hospitali kupata ushauri mbalimbali kwa maybe kwa manesi, kwa madaktari ambao wanahusika na vitengo vya Afya kiujumla. Yaani wasiwe waoga kwa kweli. Yaani nilichoondoka nacho hapa ni kitu ambacho ni kipya kwangu kwa sababu nimejifunza njia za uzazi wa mpango ambazo ni za kisasa pamoja na zile ambazo ni za asili, na nimeweza kujua undani wa madhara yake na zinafanyije kazi na zinatumikaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu.